Bado tupo katika viwanja vya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Stadium hapa kwenye mashindano ya Interclass Competition 2026. Moja kwa moja bwana, tuko na Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi awamu ya 40, Mheshimiwa Abedi Abedi, niko naye hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari za majukumu.
Alhamdulillah. Mheshimiwa, mashindano yameanza takriban wiki sasa, imefika siku 7. Kwa upande wako mashindano umeyaonaje tangu kuanza kwake Jumatatu hadi kufikia leo hii?
Kitu ambacho naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinachofanikiwa tunaanza na yeye. Umeshaona hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaenda kwa matakwa yetu sisi isipokuwa yeye. Tunaomba kila kitu kiende sawa, lakini kuhusu swala mashindano tunashukuru timu zinacheza kwa nidhamu, wanafunzi wameyapokea, lakini pia mbali na yote tumejaribu kuboresha, kuondoa baadhi ya changamoto ambazo zilitokea katika interclass za miaka iliyopita. Tumejaribu kuboresha kwa mwaka huu iwe ya tofauti kidogo, ili kila mmoja acheze akiwa na uhuru, tuweze kuweka mashindano yawe ni ya ushindani. Lakini pia we ni mfuatiliaji, ni shahidi, umeona mwaka huu kila timu ilikuwa inapambana, inahitaji ushindi. Kwa hiyo mashindano yamekuwa ya kiutofauti kidogo, nashukuru kwa hilo.
Mheshimiwa, wewe ni waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, lakini pia ni mwanafunzi wa procurement na timu yako tayari imesha qualify kuelekea hatua ya nusu fainali. Kuna rumors timu ya waziri mkuu, timu ya waziri wa michezo, naibu waziri wa michezo, procurement. Kuna lolote huwa mnaingiza kwenye hivi vitu au inakuwaje hapo mheshimiwa?
Hii kwa kawaida ni hali ya kimichezo na kuna jingine wanasema hii ni Morocco sasa. Hiyo ni katika engo ya kimichezo.
Na wengine wanafika mbali wanasema Sony TFC.
Ni mtazamo kwa sababu ukifuatilia majukumu yote tumeiachia kamati. Unioni nikihusika kwa namna moja au nyingine katika hali yoyote ya kimchezo. Kwa kila kinachoamuliwa kinaamuliwa na kamati ya mashindano, lakini tukirejea kamati hii ya mashindano imebeba program tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa namna yoyote inakuwa ni ngumu kusema labda procurement wanapata favor, wakati kwenye zile program au kwenye wale wanakamati wana timu zao nao zinashiriki ya mashindano. Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu kusema kwamba labda procurement wamepata favor, lakini pia ukiangalia procurement kuna mchezo walipoteza. Tungesema kwamba timu ya waziri mkuu, ungesema kuna maelekezo kwa referee, ingekuwa ni ngumu kufanyaje kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo tumekubali kwamba timu zote zicheze kwa kushindana, timu zote zifate kanuni na nidhamu za mashindano. Kikubwa tunahitaji haki, kwa sababu watu wanavyocheza hapa wanaumia tayari. Ukishaanza kuweka favor, inakuwa wengine wanatumia nguvu, afu wengine wanaenda kiwepesi. Kwa namna moja au nyingine inakuwa haileti picha nzuri.
Lakini kwenye mashindano procurement ikipoteza, kama mwanafunzi wa procure, kama member wa procurement, kuna namna inakuumiza Mheshimiwa Waziri.
Kiuhalisia hilo tusifiche, wanasema procurement ni kama taifa tukija katika engo ya interclass. Lakini sitaki kuweka hisia mbele, ndio maana unakuta hata ikiwa inacheza sitamani kusogea eneo la tukio, sije kaweka uongozi pembeni tukaweka hisia kidogo ikaleta utofauti, ila kwa namna moja au nyingine huwa inatokea hivyo.
Mheshimiwa, tuhamie kwenye zawadi sasa. Mara zote interclass competition zawadi inakuwa ni ng'ombe. Kuna virumas pembeni, wasituletee tu ndama, wasituletee vimbuzi vimekonda. Mheshimiwa, tuwaweke wazi kwenye interclass ya mwaka huu 2026, maandalizi yapoje ya zawadi kuelekea kwenye mashindano haya, kuelekea kwenye fainali za mashindano haya?
Asante sana, swali zuri. Lakini kabla sijalijibu naomba nikurudishe nyuma, tukianzia katika mashindano ya Shimivuta. Serikali ya awamu ya 40 chini ya Mheshimiwa Rais William Wilhelm Mvungi ilionyesha utofauti kwenye hilo. Nadhani utakuwa ni shahidi na wachezaji pia ni mashahidi juu ya hilo. Tulionyesha utofauti namna tulivyoenenda na wachezaji, namna tulivyokuwa tunawapa care. Kuona ni kwa namna gani tuna huu upande wa michezo tunauangalia kwa jicho la tofauti. Ndio maana umeangalia hata baada ya timu ya chuo kushika mshindi wa tatu, lakini serikali ikaona si haba, inabidi tuwavalishe medali, inabidi tuwafanyie nini, tafrija fupi. Lakini ukiachana na hilo, tukija kwenye engo ya interclass, mimi naomba nikuondoe shaka. Nimesema kwamba sisi kama serikali tunataka mashindano yawe na utofauti. Kwa nadhani siku ya fainali wewe mwenyewe utakuja kushuhudia hilo, watakuwa ni ng'ombe aliyenona, lakini pia hata mbuzi watakuwa ni mbuzi walionona.
Mwaka jana ilitokea changamoto ya medali, kuna baadhi ya timu zilikosa medali zikaja kupewa baadaye kabisa. Mmejipangaje mwaka huu kuhakikisha changamoto ndogo ndogo kama hizo haziwezi kutokea tena?
Kuhusu swala la medali, ndio maana na kurudisha nyuma kidogo, tunaona kwamba mbali na wachezaji wetu walipambana kwenye Shimivuta wakatoka mshindi wa tatu.
Lakini kama serikali tukaamua kulichukua, tukawavalisha nini? Tukawavalisha medali kwa kile walichokifanya kukipambania chuo. Sasa kama tuliweza kufanya kwenye engo ile, naomba nikuondoe shaka kabisa kwenye swala la medali, kila kitu tumekiweka sawa, idadi kamili tunayo, kila mchezaji au kila timu itapata medali za kutosha. Naomba hilo niwaondoe shaka kabisa.